Ili ukue kiroho, roho yako, nikafundisha hapa kwamba au kunaona Biblia inasema kuna falme mbili, shetani au giza na ufalme wa Mungu, sawa, ambaye Yesu Kristo ndio anatuingiza katika falme huu. Nikakuchorea juzi kwamba kitabu cha Wakolosai wa kwanza, Kolosai 1:13. Sawa, Kolosai 1:13 inasema, nisomee.
Nasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Naye alituokoa. Sasa nisikize kwa makini. Nikafundisha nikasema hapa, huu ni ufalme wa shetani. Sawa. Huu ni ufalme wa shetani na huu ni ufalme wa Mungu. Hizi ni roho. Hizi ni nini? Hizi ni roho hizi. Hizi roho inawezekana ikawa ilikuwa ya Kennedy, ikawa ilikuwa ya Sarah, ikawa ya kwangu, ikawa ya nani. Kipindi hujaokoka ziko upande huu hapa. Sawa, ziko upande huu wa nini? Wa shetani. Sasa hapa upande wa shetani, mapepo, majini, makata, subiani, waganga kienyeji, wahuni wote, wazinzi wote, nini, makatili yote yako huku. Na anayeongoza ili jopo la huku ni shetani. Sawa, kulifanya liendelee kuwa ovu zaidi. Kwa wakati tunaishi huku kuna renki. Kuna nini? Renki. Renki maana yake nini kwa Kiswahili? Viwango. Kuna wenye viwango vikubwa, viwango vidogo huku. Mnakuwa tuko huku. Kwa hiyo huyu anampiga huyu, anaminya huyu, anaminya huyu, yani minyano, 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 roho zinaminyana huku. Sawa. Kwa nini? Ziko upande wa giza. Mateso, magonjwa, nini, kulogwa, kila mtu. Huyu kanunua chini anajaribisha huyu. Sawa. Huyu kanunua pepo lake nzuri kapiga hapa, huyu kapiga, yani ni hivyo. Huyu anamtamani azini na huyu amuue huyu, yani ni hivyo. Kwa sababu roho hizo zimetawaliwa na shetani mwovu. Sasa Kolosai anasema Yesu, nani? Yesu kitendo cha kufa hapa hapa hapa, kitendo cha kufa msalabani, sawa, alimnyang'anya huyu mamlaka juu ya watu. Alafu yeye Yesu ukimwamini anakuchukua hapa, anakuleta hapa. Kitendo cha wewe yako hapa, ukimwamini Yesu anatoka hapa, anakuchukua, anakuhamisha, anakuleta hapa. Kunafanyika hamisho. Sasa unapokuja hapa, hapa ni malaika, Mungu Baba, Mungu Mwana, watakatifu wote roho zao ziko huku. Ni roho takatifu, takatifu. Amani na upendo ndio umetawala huku. Ndio maana mtu ukiokoka, ukiongoza sala ya toba, wakati umemaliza maombi unajisikia furaha. Kwa nini? Kwa sababu roho imetolewa huku, imeletwa huku. Huku ni mashambulizi muda wote. Kwa hiyo kinachofanyika baada ya kuletwa hapa, tunapata kitu kinaitwa spiritual blessing, baraka za rohoni. Roho zetu zinapata nini? Utoshelevu. Baraka maana ni utoshelevu, sio kuwa na pesa, ni utoshelevu. Unaweza kuwa na pesa usio na utoshelevu. Bakhresa na pesa mpaka kesho anauza mandazi, hana utoshelevu. Ukija hapo Utoshelevu. Roho ina utoshelevu. Hausikii tena hamu ya pombe, hausikii tena hamu ya uzinzi, hausikii tena hamu ya kuiba. Kwa nini? Utoshelevu. Na roho zilizokuzunguka hapa ni za kiungu. Kwa hiyo unajisikia amani, furaha. Hapo unasikia amani, furaha. Umekula mlenda, unasikia raha. Umekula tikiti maji, unasikia vizuri. Hata umuone mtu hapa anakula kuku mzima, hakuvutii, hakusumbui. Kwa nini? Tayari tumepata kitu kinaitwa spiritual blessing. Ukisoma katika Waefeso anaelezea. Ukisoma katika kitabu cha Efeso, tusome pale Efeso. Ukisoma kitabu cha Efeso sura ya kwanza, nasoma Efeso sura ya kwanza mstari wa 3. Spiritual blessing.
Tasoma.
Ndio.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu aliyetubariki kwa baraka
Aliyetubariki
zote za roho
kwa baraka zote za rohoni
katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu hapa. Hapa ulimwengu wa roho. Hapa ni ulimwengu wa roho wa shetani, ulimwengu wa roho wa Mungu. Hapa tunapata baraka zote za rohoni. Zote za rohoni tunazipata. Na ili mtu uwe na revival, lazima baraka za rohoni zianze. Lazima zianze rohoni. Mimi nimfahamu, nimpende, anitajirishe rohoni. Hata akinipa milioni ninaweza kwenda kumpa 500,000 Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tayari rohoni kashani bariki, kashani tosheleza. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo anaanza hivyo. Na ndio maana ukuta kwamba ukiangalia mtu kama Ayubu, Biblia inasema mkamilifu, si ndio? Soma Ayubu sura ya kwanza, mstari wa kwanza. Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Nasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Ndio.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na uelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu.
Ni mmoja alikuwa mkamilifu na mwelekevu, na ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepuka nini? Uovu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo rohoni mwake Ayubu alishibishwa. Halo?
Amen.
Alishibishwa. Kitendo cha kufika mpaka aliko katika nchi akaonekana yeye. Rudia tena.
Palikuwa na mtu katika nchi ya
Katika nchi nzima ya Usi.
jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na uelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu
Na kuepuka uovu.
na kuepuka uovu.
Ni mmoja tu. Yaani katika mamilioni ya watu walikuwa katika nchi ya Usi, Ayubu peke yake Mungu anamnyoshia kidole, mkamilifu. Halo? Mkamilifu. Sasa ukisoma baraka za Ita ya Ayubu, Biblia inasema alikuwa na ngamia, alikuwa na punda, alikuwa na nini? Jozi na jozi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alianza naye rohoni. Halo?
Amina.
Nani kanaelewa? Nani kanaelewa? Mungu alianza na Ayubu wapi?
Rohoni.
Alianza naye wapi?
Rohoni.
Rohoni. Na ndio maana katika maombi yake alikuwa anatoa sadaka kwa ajili yake na kwa ajili ya watoto wake. Mpaka watoto wake anatolea sadaka, anawaza wawe kama yeye. Na hata alipopita kwenye trials, majaribu, alikuwa amesimama na Mungu mpaka mwisho, akasema hata pasipo mwili nitamwona nani?
Bwana.
Wewe unafikiri ni roho ya kawaida hiyo? Roho ilishibishwa, ikashibishwa, ikaelewa who is God? Mungu ni nani?
Akasema hapana, Mungu bado ni top. Haleluya. Akapima pua yake na macho yake ambayo yanatoka, na Mungu akaona hata pua iondoke. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo lazima Mungu adili na rohoni na kushibishe rohoni. Tunapoongelea revival, hatuongelei milipuko, hatuzungumzii kusisimka, tunazungumza kitu ambacho ni movement endelevu. Haleluya, endelevu. Na ili uendelevu inahitaji vitu kadhaa ndani ya mtu. Tunahitaji vitu ndani ya watu. Haleluya, tunahitaji vitu ndani ya watu vitokee. Hii masuala tu kufufuka, kupona, kufunguliwa, ishu ya kawaida, ni ishu ya kawaida. Mwendelezo ndio kasheshe. Halo, mwendelezo ndio kasheshe.
Amina.
Kwa nini viendelee? Kwa nini vikate? Kwa nini visiendelee? Hiyo ndio nataka tujiulize leo. Kuna sehemu ambapo tuna mesa. Watu wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna sehemu ambapo tunakosea kanuni. Kanuni zikiwa sawa, mambo yakijiseti yenyewe haya yanatokea tu. Yanatokea. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna vitu vya msingi vishughulikiwe. Roho ikue, roho ibarikiwe. Jitu lilobarikiwa rohoni ni tofauti na mtu aliyebarikiwa mwilini.
Amina.
Mtu wa rohoni aliyebarikiwa anajua namna ya kutumia vitu, namna ya kudili na watu, Namna ya kudili na watu anajua. Kamuulize Lutu na Ibrahim. Kamuulize Lutu na Ibrahim. Ibrahim alibarikiwa rohoni. Alipofika wamegombana na Lutu, akasimama akamwambia, mwanangu, chagua wewe. Sio anaanza yeye, chagua wewe. Ukienda kaskazini nitakwenda kusini. Ukienda kusini nitaenda wapi? Magharibi. Chagua mwanangu. Ni mtu ambaye hajabarikiwa rohoni. Lutu akaona Sodoma na Gomora nyasi nzuri, akasema huku naenda. Mzee akamwambia nenda. Baada pale mzee akasimama mbele za Bwana akamwambia, Bwana, kijana ameenda, mimi niende wapi? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Amina.
Lazima rohoni ubarikiwe. Yaani usifanye jambo bila Bwana.
Amina.
Sasa hatuwezi kuwa na uchumi kama rohoni pako vibaya. Maana hata nifanye kitu gani ni Bwana akwambie. Pata direction. Bwana, watu wote wamelima nyanya mtaa huu. Nao nalima nyanya. Mtauzia nani? Watu 10 wote mlima nyanya, watu wako 20, 10 wote mlima nyanya. Mtamuuzia nani? Wewe lima ngogwe, lima nyanya chungu. Nana sasa utapataje mawazo hayo? Ni kwa Bwana. Ni kwa Bwana. Haleluya.
Amina.
Ni kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Ni kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Yes. Ukisoma Biblia utaelewa vitu vingi sana. Na utakuwa mimi nimeelewa vitu vingi sana na kuna maneno mengi sana nifanya makosa na sitaki kurudia makosa. Bwana apewe sifa. Kuna sehemu nilifanya makosa, unaingia kwenye kitu hiki, unaingia kwenye kitu hiki, kinaishia njiani kinaondoka, kinaishia njiani kinakufa. Na umeinvest, umeweka pesa. Lakini kumbe direction, maelekezo mabovu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa tumeona jinsi ambavyo tunahamishwa, tunaletwa hapa. Tukishaletwa hapa tunatengenezwa. Hapa tunatengenezwa, roho zinatengenezwa, zinaivishwa, halo, zinabarikiwa, zinapata utoshelevu.
Amina.
Maana baraka inategemea hapa rohoni pamekaaje. Halo, Paulo anamwambia Timotheo bali awe na nini?
Amina.
Na mafanikio katika maeneo mangapi? Wasoma Biblia, maeneo mangapi anamwambia?
Rohoni na mwilini.
Kwa nini asimwambie mwilini? Akamwambia na rohoni. Kama roho yako ifanikiwe hapo, na mambo mengine ifanikiwe hivyo. Kwa sababu hawezi kufanikiwa mambo mengine kama rohoni ufahamu wako wa Mungu ni mdogo. Na hata hapa uko tofauti. Kila mtu ana ufahamu wake hapa, ufahamu wake.
Ufahamu wake. Na mimi sidharau ufahamu wa mtu, bali nataka ufahamu wako ufahamu vizuri. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sijui mnanielewa watu wa Mungu.
Amina.
Sasa tunapohamishwa na kuingizwa hapa, kitu cha kwanza ambacho tunapata ni ulinzi. Garanti ya ulinzi hapa, garanti ya amani, utulivu. Ndio maana mtu aliyeko hapa hata kama ni mganga wa kienyeji ambaye amequalify kwa vya uganga vya ulimwengu mzima, yeye akaonekana katika ulimwengu mzima huyu ndo anajua kuroga kuliko maelezo, hawezi kugusa mtu wa hapa, hawezi kugusa hapa, yaani hawezi kugusa hapa. Kwa nini hawezi kugusa? Kwa sababu huu ni ufalme mwingine. Kwa mtu aliyeokolewa, aliyeokoka, roho yake ina garanti ya uzima, roho yake ina garanti ya amani na utulivu. Halo.
Amen.
Na ndio maana anasema tunalindwa na nguvu kubwa za nani?
Za Mungu.
Za Mungu.
Za nani?
Za Mungu.
Kwa nini? Kwa sababu tuko hapa kwenye hema lake. Tulisoma juzi Zaburi ya ngapi? Kabla sijatoka tusoma Zaburi ya ngapi? Nisomee Zaburi ya 90 na ngapi? 91. Soma haraka haraka mtu alipata. Tusome Zaburi ya 91 juzi, soma haraka alipata haraka haraka.
Zaburi ya 91 mstari wa kwanza.
Ndio.
Aketie mahali pasiri
Aketie mahali pasiri pake aliye juu.
pake aliye juu.
Sasa umeketi hapa ni kama umeketi mahali pasiri, maana ni katika ulimwengu wa rohoni, sio ulimwengu wa macho. Nielewa vizuri. Huu ni ulimwengu wa nini? Nimesema ulimwengu wa nini?
Wa Roho.
Wa roho hapa, mahali pasiri. Yaani kama Mungu kuna sehemu anaficha vitu vyake mtu asione, ni hapa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Anaficha vitu vya thamani hapa. Mtu yote mwenye kitu cha thamani hakiweki ovyo ovyo. Dadasha, ni kweli si kweli? Pesa yako unaweka ovyo ovyo, unaficha watoto wasije kachukua. Anasema aketie mahali pasiri pake nani?
Aliye juu.
Aliye juu. Ameketi katika uvuli wake nani?
Mwenyezi.
Mwenye enzi. Maanake Mwenyezi ni mwenye mamlaka, mwenye kutawala, mwenye kutawala, mwenye uweza, mwenye nguvu. Yaani yeye ndiye ana eneo la utawala lote la dunia, umeketi kwake.
Amina.
Sawa, umeketi kwake. Hivi vinyamkela vitakusogea? Vibwengo vitakusogelea? Makata atasogea? Akisogea ni kwamba umetoka umerudi hapo. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema atasema nini? Endelea, somea.
Nianze mstari wa kwanza.
Endelea chini. Unafuata.
Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu,
Nitasema. Kwa nini kimbilio? Ndio, kwa sababu ni ngome.
Mungu wangu,
Mungu wangu.
nitakayemtumaini.
Haleluya.
Amina.
Bwana ndiye kimbilio langu na ngome. Tunaposema ngome ni nini? Kitu kimejengwa fence ya chuma, fence ambacho hakuna silaha inapenya. Kwa hiyo mimi nakimbilia hapa. Maana ni nini? Ukiwa hapa iko ngome, sawa? Hawa huku mishale yao kirusha inarudi. Why? Uko ndani ya ngome. Huyu Mungu ni ngome, amekuzingira. Haleluya. Roho yako iko mahali hapa salama, imebarikiwa, ina utoshelevu. Yaani hata ukilala usiku, nikiamka ni pamekucha. Nikiamka ni pafanya nini? Pamekucha. Sio usiku manane. Namka toweka, hakuna. Nisikilize kwa makini nachofundisha. Yaani ukiona unalala usiku, vibwengo vinapita vinakuamsha. Hapa bado hujazama vizuri hapa.
Amina.
Umelala usiku, unatetemeka. Why?
Unaminywa, unaminywa. Ah, mwenzangu. Twende tukuongoze sala ya toba kwanza. Haleluya. Yaani watu wanajaribishia kwako makombora. Yaani ukilala majirani kwa sasa, hey, watu wanakata roho. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa ni tuko ndani ya ngome. Labda umetoka ndani ya ngome, lakini ukiwa ndani ya ngome uko salama.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua nijifunzaga kwa habari ya panzi. Panzi ukiweka ndani ya chupa, hii ni chupa, hii ni nini? Hii ni chupa. Hapa kuna mfuniko, panzi umeweka hapa ndani, alafu kamwanika sehemu. Kunguru akija wanafanya nini? Wanadonoa nini?
Chupa.
Chupa. Wanafikiri wanampiga nani? Wanamtafuta panzi, lakini wanakutana nini?
Na chupa.
Na chupa. Hawa hapa wanakuona. Wanajaribu kurusha makombora, lakini kesho yake wanakushangaa kwa mtaani tena unajua tena umenenepa. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu makombora yao yanaishia kwenye. Sasa huyu panzi ajiroge afanye nini? Nini kitatokea? Haleluya. Watamfanya mboga, yani watamng'ang'ania. Ukiwa ndani ya Kristo ni kama mpanzi aliyeko ndani ya chupa. Kunguru mwewe watagonga, hawezi kukutoa.
Amina.
Watavunjika midomo yao.
Amen.
Bwana apewe sifa. Watavunjika midomo yao. Wewe unakuwa salama. Unakuwa salama. Unatamba, unaenjoy. Unajua nilisemaga kwamba wokovu tunaufanya wokovu mgumu we sisi. Sisi ndio tunafanya wokovu mgumu mpaka tunaona wokovu kama ni jiko fulani. No, wokovu unaweza ukawa tambarare kutokana na wewe unavyotaka uwe.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Wokovu ni wewe unaamua nishije.
Amina.
Nishije. Lakini kama unatamani tamani na huku alafu unajibana bana, utaona wokovu mgumu, nataka kucheza disco na lakini wokovu hutaki, nataka kuiba wokovu hutaki, unaona shida. Lakini ukisema mimi ni wa Yesu. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Yaani wacheze disco mlemea lazima. Yaani utasikia kama wanakutukana na makelele. Yaani unasikia ule zile nyimbo unasikia matusi. Yaani unasikia unatukana, unatukana, unakereka, unatamani hata kutapika. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Lakini kama mguu mmoja ndani mmoja nje, ukisikia una hei ako kanavutia vutia hapo, kanavutia, lakini nimeokoka. Unakuwa mzigo kwako. Ingia kwa miguu miwili. Haleluya. Sema one raha. Na ndio maana anasemaje? Anasemaje? Anasema aketie mahali pasiri pake nini? Aliye juu ameketi katika uvuli wake Mwenyezi. Ina maana hakuna kitu chochote ambacho kitadisturb maisha yako, kitakuhangaisha katika maisha yako, kitahangaisha usingizi wako, kitahangaisha future yako. Vitakuja utaweka pembeni. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amina.
Unajua mtu mmoja siku moja nilikuwa niko kazini. Wakati niko kazini wakaja vijana watatu. Walipokuja vijana watatu, mimi nikawa nafundisha wenzangu neno la Mungu. Wao wamekuja tu wako mbali, lakini wakati nawafundisha wao neno la Mungu, wao wakakasirika. Mnafundisha wengine, wengine wanafanya nini? Wakakasirika, wakanivamia. Wewe kwa nini unawaambia watu habari za Yesu hapa? Kaambia hawa ni vijana wangu, lazima niwafundishe kitu ambacho mimi nifanya nini? Ninacho na wanakitamani wanakipenda. Na nyinyi mnakitaka? Wakasema sisi hatukitaki. Sisi hatutaki kusikia habari za Yesu. Mmoja akazunguka akanikamata hapa. Mmoja akarusha kibao afu nikakwenda. Alafu mimi nikamwangalia hapa nyuma. Nikamwambia sasa pole sana. Mimi hivi hivi zamani ulikuwa washikaji hapa. Yaani wewe ulikuwa ukishika hapa meno huna, lakini leo ukishika.
Amina.
Kama enzi hizo ulikuwa huwezi kunishika, lakini sasa hivi shika. Una kila sababu ya kushika. Sio yule tena, mimi ni mwingine. Hosi na nini? Wakafungua gari, wakataka kuingiza kwenye gari. Nikamwambia sawa. Fungua mlango. Mimi msakata shida. Nikafungua kwenye mlango nikaingia nikakaa kwenye siti moja akakaa hapo, moja akakaa hapo. Mwingine akakaa kwa dereva. Kwa hiyo tunaenda kukushughulikia kabisa safi sana. Hamna shida. Niko comfortable. Comfortable. Sasa pale wale vijana walikuwa wanashuhudia, wakaanza kuja kufanya fujo. Kama no, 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 usifanye fujo. Hawajui wanadili na nani hawa.
Baadaye kidogo dereva akashtuka, akasema, "Bwana, hapana, mshusheni." Wakamshusha. Akamwambia, "Bwana, ukitaka habari za Yesu, njoo utanikuta hapa." Wakaondoka. Ndani ya masaa mawili wanarudi wana ngeu. Wanarudi kuomba msamaha, wana nini? Ngeu. Wameenda wamechokoza sehemu, wamepigwa na nusu gari lichoma moto. Wakaondoka sasa, wakasema bwana, tukamwombe yule mlokole msamaha. Na shangaa wanakuja, "Bwana, tusamehe." Kama mimi sina tatizo na nyinyi. Hapana, hapana, tumepigwa kwa ajili yako. Haleluya.
Amen.
Aketie mahali pasiri pake nani?
Mwenyezi.
Mwenyezi. Wewe umepigwa kumbe sijui. Umepigwa kumbe mimi sijui. Wanakuja tu kuomba samahani. Siku moja kijana mmoja, mimi kwa sababu nilikuwa ndio bosi pale, akafanya mpango wa wizi, ukija kwangu wizi unakuwa unakota. Akifanya mpango wa wizi ikifika kwangu naambia, mimi sisaini wizi. Sisaini wizi. Wakaiba spare pale kazini, alafu akasema Chuku kaiba spare. Bosi akamwambia huyu hawezi kuiba spare huyu. Huyu mimi namwamini mlokole huyu. Nyinyi ndio mmeiba. Wakafukuzwa kazi. Walipofukuzwa kazi, huyo mmoja akaenda mlingotini Bagamoyo kuroga. Kaenda pale kwa babu mlingotini, akaambia akapeleka majina yangu yote pale, huyu jamaa anaitwa Chuku, yuko hivi na hivi na hivi, akaita karai. Tafuta Chuku kwenye karai aonekane. Ita kwenye karai aonekane. Mganga akamwambia bwana, huyu tukiendelea naye tutakufa. Tutakufa. Hata kwenye hii darubini simuoni, haonekani. Naona moto. Yule bwana akatoka akaenda kuajiriwa na mhindi. Chai kwa ushuhuda huu. Akapoteza shilingi 70, sio 70,000. 70 yani 1 2 3 4 7 mpaka 70. Wahindi walichofanya, walivua nguo zote kumsachi. Nguo zote kumsachi. Akaamua kuacha kazi. Akaenda akaokoka kwa Gamaliel. Gamani. Akaenda kwa Gamaliel kuokoka. Alipookoka mwenyewe Roho Mtakatifu, siku niko kazini naona mtu anakuja, mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Anderson anafahamu ungekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana mimi nimeokoka Bwana. Bwana kaa hapo nikwambie. Ndio ananipa shuhuda. Bwana nilikwenda kuroga. Haleluya. Nilipofika kule, nilichokutana nacho sio cha kawaida. Listen to me. Lazima ukihamishwa ukiletwa hapa, wewe ni mtu wa tofauti. Ni mtu wa tofauti. Ili mradi umetolewa kwa shetani, umeletwa katika ufalme wa Mungu. Unaishi duniani lakini roho yako, come on, inahudhuria ibada mbinguni. Kama Bwana apewe sifa. Sijui mnanielewa? Sijui nimewacha. Elewa? Yaani ulipo kina Mikael ndipo roho yako ilipo. Na ndio maana hata kipindi Yesu anakufa, Biblia haisemi alipiga makelele, anasema alitoa alafu akafanya nini? Akakabidhi. Maana hata kufa kwa mtu ambaye yuko hapa. Nilikupa ushuhuda baba yangu mimi, si ndio? Aliandaa mpaka suti yake ya kufanya nini? Ya kuzikiwa, mpaka ng'ombe wa kuchinja siku ya msiba, mpaka soda, mpaka sadaka ya kutoa siku ya Jumapili. Babangu mkubwa alimuoa mamangu mkubwa, alitoa, aliandika kila kitu, na akamwambia mshemeji yake kakake, rekebisha hili bomba, sherehe itakuwa kubwa sana. Alikufa kipindi tumeshajenga hapa, nadhani niondoka nikawacha. Bwana apewe sifa. Mtu wa Mungu anapoondoka, haleluya, safari yake hayo sio ya kwanza kulalilani watu wewe, anaondoka safi pasipo shida. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima rohoni ubarikiwe ili baraka za mwilini zije. Kwanza zinaanza rohoni. Haleluya.
Amen.
Revival ili ianze, lazima kwanza huyu mtu awe na fedha, huyu mtu awe na mali, huyu mtu awe na kitu. Hawezi kuwa na revival kama una kitu. Tukisema hapa tuende Njombe, tunaanza kuhangaika nauli. No, mtu mmoja tu ananyosha mkono, hey, nenda. Mambo yanakwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na apewe sifa kwa Mungu.
Amina.
Kwa hiyo tunaona baraka za rohoni zikiendelea katika kukutajirisha na kukufanya kuwa imara rohoni. Sasa nataka nianze, baada ya kuzungumzia baraka za rohoni, nianze kuzungumzia Discerning spirit, ufahamu wa rohoni. Discerning spirit, ufahamu wa rohoni. Hatuwezi kuwa na revival kama hatuna ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa rohoni. Hatuwezi kupambanua, hatuwezi kujua, hatuwezi vitu vigumu vya rohoni. Hatuwezi kupambanua, hatuwezi kuvihendo, hatuna skill. Hatuwezi kufanya kuwa na revival. Sasa discerning spirit ni hali ya mtu kuwa na uwezo wa kufahamu. Uwezo wa kufahamu. Uwezo wa kufahamu. Uwezo wa kufahamu. Mtu kuwa na uwezo wa kufahamu. Leo hii tunateswa na ufahamu. Ufahamu, tuna ufahamu mdogo sana juu ya mambo. Na tunapozungumzia revival lazima uwepo uwezo wa ufahamu. Ukisoma Danieli sura ya kwanza, kimoja nifungulie mstari wa 17, nifungulie Danieli. Danieli sura ya kwanza na ule mstari wa 17.
Nasema basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima.
Basi juu ya hao vijana ngapi?
Wanne.
Wanne,
Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima.
Mungu aliwapa ujuzi, aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Huyu mfalme Nebukadneza anachagua vijana ambao wako safi, wenye ufahamu, wenye akili. Na katika hao vijana wako vijana wa Kiebrania. Yuko Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Na ndani ya hao vijana Biblia inasema yalikuwepo maarifa. Sema maarifa.
Maarifa.
Yalikuwepo maarifa, ujuzi katika elimu na hekima.
Yalikuwepo maarifa.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unajua shetani atumie mtu ambaye ni zuzu. Halo? Shetani anatumiaga zuzu? Shetani anatumiaga zuzu? Shetani anatumia mtu ambaye yuko nini? Bright. Sawa? Yaani ukiona mtu wote anatumiwa na shetani, yuko bright. Yuko. Na ndio maana ukiangalia hata hapa leo ukipiga hesabu hao wana muziki wa kina nani wote si nani wanatumiwa na shetani, ni watu ambao wako bright, wana uwezo kushawishi, wana uwezo kuwa wana watu wengi, kukamata watu wengi, wakasema kitu watoto kaiga. Na ndio maana unakuta Michael Jackson alikuja na staili kipindi kile shati linafanywa hivi, anafanya mshati. Sawa? Wanaume wote ulimwengu mzima wanatembea mashati hivi. Hivi. Mzee Maximilian anafahamu sana hizi sawa. Wote mashati yameinuliwa hivi. Style za kina Michael Jackson. Yaani ana uwezo wa kukuambukiza. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata huyu mfalme Nebukadneza hakuchukua mtu aliye ovyo, alichagua watu bright, wazuri, wenye elimu.
Akachagua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akajichagulia. Kama kwenye vyombo mtu mmoja pale. Mic imekata. Basi. Yes. Akajichagulia watu ambao ni wazuri. Na hata ulimwengu leo unachagua watu ambao ni wazuri. Sasa hivi ulimwengu unamwona kuna mtu anaitwa Elon Musk. Yuko wapi? Amerika. Si ndio? Sasa hivi juzi wanafanya research katika nini? Sayari nini? Ya Mars. Wa mavazi ya kuvaa kule. Wana mpango kupeleka watu milioni 3. Kwa sababu unajua hii dunia itafanya nini? Itakutwa, itapotea. Kwa anajiandaa, ni mtu ambaye yuko na IQ kubwa. Ndio mvumbuzi wa vitu vingi. Vya nini? Vya electronics. Ni mtu mwenye akili sana. Haya marobot, tunasikia marobot sasa hivi watu wanaona marobot, wanaona marobot. Hao ndio wagunduzi. Kwa shetani hachukui kitu bumbumbu. Anachukua kitu yenye akili ndio anafanya nalo kazi. Kwa hata Trump kumpa kitengo ni mpango wa shetani. Bwana kwa sifa. Kwa hiyo na Mungu anahitaji watu wenye akili, wabunifu, wazuri, wabunifu kwa ajili ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nitie DJ moja pale. Nitie DJ moja kule. Anaangalia miluzi. Ndio maana mfalme akachagua hao vijana wenye ufahamu. Na ndio maana anasema, narudia tena, kama unahitaji kuwa na vitu vizuri, jiendeleze hata kielimu. Jiendeleze hata kielimu. Tafuta hata kusoma hata nyumbani kwako. Tafuta kusoma vitabu, fungua fahamu zako. Usifanye, yani usikubali, yani ufahamu kadumaa. Halo?
Amen.
Glory wakati amaliza form 4, wenzake akamwambia, wewe bana hapa sasa hivi shortcut chuo. Nikamwambia we form 5. Nikamwambia form 5. Nikamwambia nikia ukipita form 5 na wewe kutoka form 4 kwenda diploma mtakutana, lakini wewe una vitu vingi. Ufahamu umepanuka. Sawa, umepoteza miaka, lakini ufahamu umepanuka. Sasa tunahitaji fahamu yetu panuke. Hata mafundisho tunajifunza, kama tuna ufahamu mdogo hatuwezi. Fahamu lazima panuke. Biblia inasemaje? Kwa tusome Biblia inasemaje? Ukisoma kwa habari ya the Son Spirit, Biblia inasema habari fulani. Hebu tufungue Biblia zetu. Ebrania sura ya 5 mstari wa 14. Ebrania 5:14. Tole miluzi.
5:14.
Ndio.
Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima.
Chakula kigumu ni cha watu wazima.
Wazima.
Anaposema watu wazima hapo hana maana Babadiki au Jacob. Ni watu ambao wana age katika ufahamu. Sio age katika umri, age ya kiufahamu. Age ya kiufahamu, yaani kuna ufahamu umekuwa, umeenda rika ya utu uzima. Halo? Kwani mjawahi kuona tuna vitu vikubwa, yaani kama mimi watoto wa mwaka 2000 ndio watankoma kweli. Watoto wa mwaka 2000 wana mamili makubwa. Lakini akili kisoda. Hamjawahi kuona? Eh? Bibili mikubwa lakini akili kisoda. Hawakui akili, wanakuwa mwili. Nikasema labda kwa sababu ya kuku wa broiler na tunakula sana na mayai. Mtu teka, yani kuna mama mmoja jana alinipigia simu nikaenda kwake. Sasa nikamwona tuko naye, kuna mama mwingine amekaa pembeni hapo. Sasa yule mama anasema shikamoo. Nikaangalia Akaambia mwanangu huyo, umemsahau, kalikuwa kadogo, kalikuwa kadogo kadogo. Nikasema Mungu wangu, ndio huyu mama kabisa. Hey, uko form gani? Niko form 5, lakini ni mama kabisa, mama. Yaani mimi nakimbia kuliko maelezo. Hapa kimbia. Sasa kwa kiroho pia kuna watu hawakui hapa. Bado ni nia tu, hawakui kiroho. Na ndio maana ukuta hapa wachungaji wakija hapa wanakuwa kali, usio na Biblia, usio na nini, usio na nini. Ni mtu hajakuwa hapa. Ana kwenye wokovu yuko miaka 10, lakini hata kuandika notes hawezi. Haandiki. Kusoma hasomi. Mistari hata kichwani hana. Akibamba tu kidogo, namba ya simu mchungaji kwa hapa. Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Waebrania anasemaje? Nisome tena. Waebrania anasemaje? 5:14, nisome tena.
Inasema, lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao
Chakula kigumu cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa
kwa kutumiwa zimezoeza kupambanua
zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
mema na
Kwa hiyo akili zinazoezwa kupambanua mema na mabaya. Kwa hiyo ukimwona mtu hata kama yuko kwenye wokovu miaka mingapi mingi, bado anashindwa kupambanua, hajakuwa kiakili. Ufahamu haupo, ufahamu mdogo. Halo, halo. Kwa hiyo ndio maana unaweza kusema, simameni juu. Tusimame, tusimame, hebu tusimame tunyoshe mkono kwa Yesu. Mwingine amekaa. Sawa? Piga makofi. Mwingine hamna. Ni ufahamu. Hawezi kupambanua nini kinafanyika sasa hivi. Na katika revival usipokuwa na uwezo wa kupambanua, hatuwezi kufanya chochote. Halo. Tukisema haya tunaitisha mfungo wa sana kavu hapa. Kuna watu wanaandika barua kwa ndugu zao. Sisi ndo tunakufa kabisa hapa. Yaani sisi ndo mchungaji anatuua. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tukisema haya tunaenda kushuhudia mitaani. Mtu ndio anaanza tafuta neno Kwa maana jinsi hii, kwa maana jinsi hii, anaenda kwa maana jinsi hii, kwa maana jinsi hii. Kwa hiyo akikutana mtu kwa maana jinsi hii, yaani hana kitu. Mtoto mdogo. Yaani ndo anaanza baada ya kusikia kitu fulani ndo anaanza matayarisho. Haya, kuna mtu kadondoka pepo hapo, anakimbia kwanza, ngoja kwanza. Bwana Yesu nitakase, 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 afu ndio kemee pepo. Haleluya! Utoto haukui. Haukui. Yaani mimi kama tunafanya huduma, sijui ngoja nikajitakase. Kwanza nakusubiri utoke, alafu naanza kutoa pepo wewe. Toa kwanza kwako pepo. Hata kama hamna, weka mikono, toka. Toka, kwani ukajitakasa? Kwa katika kufa unasema ngoja kwanza kifo usije, ngoja nijitakase kwanza. Alafu ndio nife. Ufahamu. Na ndio maana nikasema spiritual growth ni kumfahamu na kufanya nini? Kumfanania. Kumfanania means kwamba kuishi katika level anayotaka, katika viwango anayotaka, masaa yote, wakati wote. Sio kwamba hapa niko hapa basi hapa ndio Roho Mtakatifu, niko hapa basi muhuni. No. Maisha yangu ni yale yale. Bwana Yesu napewe sifa. Bwana Yesu napewe sifa. Bwana Yesu napewe sifa. Kama ni upendo uwepo pote. Kama ni hekima pote. Haina sense. Oh, huyu si mfanyie huyu hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Waebrania anasema akili zao zimezoezwa, zimepelekwa field, zimefanyishwa kazi, zikatambua hivi ndio hivi. Huyo mtu tunapozungumzia revival, I say huyo anaelewa nini tunachokizungumzia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu na apewe sifa. Wangapi wamenielewa?
Tunaenda mdogo mdogo, tutaelewana tu. Tutaelewana tu. Tumekuwa tukiwa na revival za kuombeana Roho Mtakatifu nini, mtu anasisimka tu hapa, akishafika pale kwenye mwembe basi biashara imeisha. Nataka sasa hii kitu tujenge ndani yetu kabisa. Bwana Yesu napewe sifa. Sasa tumeona kwamba kuna kukua katika ufahamu. Tunakuwa kiufahamu, na tunapozidi kukua tunakuwa na uwezo wa kupambanua mema na mabaya kutokana na nini? Kuzizoezesha akili zetu. Tumesoma pale mwanzoni, naomba tusome Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 10 pale mara moja. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 10. Mtu mmoja nisomee.
Nasema na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho.
Ndio. Ndio. Kupambanua roho. Nataka hapo. Hata karama ya kupambanua. Kupambanua ni karama. Matendo ya miujiza ni karama. Sawa? Kupambanua kunaendana na ukomavu wa kiroho. Unajua, unaweza ukawa una redio yako ukafungua tu pap redio yako, si ndio? Hata kama anahubiri mhubiri yoyote, kwa mtu ambaye amekomaa kiroho, amekomaa kiroho, ambaye amezoezesha akili zake, akisikiliza tu yule mhubiri ndani ya sekunde 15 anajua huyu ni nani au ni kitu gani kinazungumzwa. Ni imani potofu, ni imani ya mashetani, ni nini kinaendelea. Yaani huhitaji kusikiliza mpaka mwisho. Ukisikiliza tu ile introduction tu unajua hapa tatizo. Mtu akisimama tu hapa akasema, unampa mtu mic tu, haya salimia kanisa, anasalimia akasema neno moja, lile neno atakalosema tu, neno atakalolisema tu linakupa wewe mtu ambaye mwenye uwezo wa kupambanua kumjua huyu mtu yukoje. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nifungulie Ayubu 33 mstari wa 3. Ayubu 33 mstari wa 3. Naomba Mungu anakuwa sharp.
Unasema kwamba waweza nijibu, yapange maneno yako sawasawa.
Ehe. 33 mstari wa 3 ndio sawa.
Tasoma.
Ndio.
Maneno yangu
Ndio.
hatatamka uelekevu wa moyo wangu.
Rudia tena, hebu rudia kwa utamu zaidi.
Maneno yangu yatatamka uelekevu wa moyo wangu.
Uelekevu Ehe, unaofuatia.
Wa moyo wangu. Na hayo niyajuayo midomo yangu itanena kwa unyoofu.
Mwenye Biblia ya Kiingereza mmoja hivi nisomee naye. Mwenye Biblia ya Kiingereza mmoja nisomee. Hamna? Ah, tuwe mimi sasa tuwe nazo kwanza kijayo. Na Biblia za Kiingereza pia. Sasa anasema maneno yangu yatatamka nini?
Uelekevu.
Uelekevu wa moyo.
Na hayo ni yajuayo.
Na hayo ni yajuayo. Huyu ni Ayubu. Anaeleza yale ambayo akili zake amezoezesha kuyajua. Anazungumza mambo. Halo, hivi unajua aliyefunua vitu vingi vya mwanzo ni Ayubu. Unajua Ayubu alifunua vitu vingi mpaka kipindi cha ulimwengu ambao sio huu. Ayubu alizungumza, unaelewa? Eh? Unaelewa? Ayubu alizungumza akasema hapo nyota za alfajiri, si ndio? Nani alizungumza nyota za alfajiri? Ayubu. Ni nini sasa? Ufahamu. Eh? Alifahamu mpaka kwamba hapo mwanzoni malaika ndio walikuwa wanaabudu Mungu.
Amina.
Halo? Halo? Kwa ufahamu anasema mambo ambayo yako ndani. Anajua. Anajua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukuaji ni wa muhimu sana. Ukuaji ni wa muhimu sana ili tuwe na ufahamu. Ili tuwe na nini? Na ufahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwenda kumalizia katika kipengele cha ukuaji. Sasa hebu naomba ujue. Hebu somee Rumi 14:1. Rumi 14:1. Ndani ya kanisa tuna watu wa design nyingi sana. 14:1 soma. Rumi 14:1.
Yeye aliye dhaifu
Aliye dhaifu wa nini?
wa imani mkaribisheni, wala msihukumu mawazo yake.
Mkaribisheni. Mawazo yake. Yaani ndani ya kanisa tuna watu ambao ni dhaifu. Tuwakaribishe. Ufahamu ni mdogo. Ndio maana unakuta kuna ndio maana tulikufundisha kwamba tunasema simama, nyosha mkono juu, mwingine ndio kabisa kakaa. Tunaabudu, mwingine anapaka lipstick. Tunasifu, mwingine anafungua simu. Ni dhaifu, mkaribisheni tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi wamenielewa hapo? Kwa hiyo ukiona tukio fulani kwa mwenzako ni udhaifu wa imani. Ufahamu juu ya Mungu mdogo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ufahamu ni mdogo. Akiwa na ufahamu ulioshiba hawezi kufanya utoto kama huo. Si umeelewa vizuri?
Amina.
Darasa la watoto ile pale tunaona pale. Wako wakina Blesse, wako wakina T, wako Nelson, wako kule wakina Jonathan. Sasa wewe nenda pale. Utaona huyu kapiga samasoti hivi, huyu kafanya hivi. Na mwalimu anafanya nini? Anafundisha ufahamu. Unakuja kingine kamekaa anasikiliza, ni ufahamu. Sawa? Sasa na hapa nako tuko hivyo hivyo. Kuna wengine wamepiga samasoti, wengine hivi, wengine wanalala, wengine hadi hivyo hivyo. Darasa hili ni hapo kwa level yake hivyo hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameelewa? Wengine wanakuja tunamaliza Sunday school, ni ufahamu. Ni ufahamu tu. Mwingine anawahi. Sawa, anakuja anakodi sehemu pa kulala, ni ufahamu. Mwingine anakuja papo shaka kwa kiti tayari kalala. Yaani kaona yuko geti, yuko geti, yuko baa, kalala, ni ufahamu. Kaona yuko lodge sijui, kalala. Ufahamu. Halo. Kipindi tunasoma tuko tunasema kusomea kijiji. Kuna maana tunasema sisi tunasomea kijiji. Kwa hiyo unaingia miguu kwenye nini? Beseni. Sawa, maji baridi. Afu juu unasoma. Kwa hiyo unapigwa baridi, unasoma. Ukitoa tu unasinzia. Kwa hiyo inabidi urudi kwa nini? Kwenye maji, kwenye beseni. Sasa mambo ya kiroho kama ya kimwili za kawaida tunahangaika. Ya roho pia tunataka kuhangaika. Halo? Halo? Kama vya mwilini tunahangaika, na roho pia tunataka kuhangaika kuwepo. Ukionekeza mwili, I say, Yesu alisema mwili ni nini?
Ni dhaifu,
Lakini roho, lakini mwili nini?
ilazi, dhaifu,
Dhaifu. Ameenda kwa kina Petro, anakuta macho yanarembua kabisa, yani kila kama hata kidogo hawezi. Mwisho akamwambia aleni. Lakini Biblia inasema akamwambia kesheni msije mkaja wapi?
Majaribuni.
Aliona kesheni. Baada ya muda mfupi Petro anakata mtu sikio. Si ndio? Anakata mtu sikio. Baada ya muda mfupi anamkana Yesu mara ngapi? Lakini kama angekesha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna watu ambao pia ni dhaifu. Kwa ukiona mtu matukio ya activity za kiroho zinafanyika, kuna activity za kiroho zinafanyika, yeye anaona yuko tu, ujue huyo yale tunataka. Mimi napenda kusema ni mwili nyumba, alafu akili nini?
Kisoda.
Kisoda. Bwana apewe sifa. Yaani ufahamu bado mdogo, ufahamu mdogo. Yesu aliwalisha watu 5,000.
Kwa mikate na nini? Na samaki. Mkutano unaofuatia watu wenye wakaenda kumtafuta. Wanaojua sasa muda wa lunch, muda wa nini? Lunch. Yesu yuko wapi? Wanaifanya na kufanya nini?
Kusikia neno.
Kusikia neno. Yesu akajua, akamwambia, nimekuja kwa ajili ya mikate nyinyi. Sio kusikiza nini? Neno, nyinyi mikate nyinyi. Mara pesa. Akamwambia nimekuja kwa ajili ya mikate lakini sikilizeni, sipende. Akamwambia mtu atakaye kula mwili wangu na kuinywa damu
Yangu.
Waliokuja kwa mikate waliambiwa ondokeni.
Walirudi. Hapana.
Waliondoka wenyewe.
Wenyewe.
Wakati hili jamaa sasa linajinyonga, alafu tunaanza kunywa damu yake hapa. Ndio. Bwana kwa sifa. Bwana kwa sifa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wengine wanakuja kanisani ana kitu anatafuta. Sawa? Mwingine anatafuta mchumba, mwingine anataka kazi, mwingine anataka nini? Uponyaji. Sawa? Akikikosa tu huyo. Sasa sio kila siku tutakuwa tunaombeana tatoka tu. Tunatakiwa tufundishwe. Sikiliza. Mimi ninachokiamini na ninachokijua, mtu wa mtu yoyote akiokoka akamkubali Yesu akifunguliwa hataki tena kurudiwa. Sawa, hataki tena kurudiwa na mashida yale. Kama ni pepo hataki kurudi tena. Pepo kirudi, huyo mtu hajaokoka. Na hakuna kitu kinaitwa deliverance, kuvunja si nini, hakuna. Yesu kwa kazi moja tu aliyokwenda msalabani alimaliza yote. Sijui alimaliza kila kitu. Hakuna kitovu cha bibi, kitovu cha babu, sijui nini, hakuna. Hicho kusema Yesu ingia ndani yangu, biashara imeisha. Imeisha. Sijui ni hakuna. Sijui madhabahu inadai, hakuna. Itadai kwa wasiookoka. Sijui kuna, sijui kutoa, hakuna. Sijui nafuatilia, hakuna. Ikufuatilie wapi? Simekuchorea hapo. Simekuchorea. Sasa itafuatilia kule. Inaweza kufuatilia kule. Roho zako zinakufuata kule. Si roho za bibi zinakufuata, hakuna. Wewe kule zinakufuata hujaokoka. Bado uko nazo kwa upande wake. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kukua ufahamu, kiufahamu. Kukua nini? Kiufahamu. Lazima tukue kiufahamu. Tukikua kiufahamu, hata hizo huduma tunazofanya hausukumwi. Unajisikia mwenye furaha. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia mwenye nini? Furaha. Furaha mwenyewe unasikia. Yaani si mpaka ulipwe, unasikia mwenye amani. Mwaka fulani, mwaka 2000 na ilikuwa ni mwaka 2006, nilikuwa na mkutano Mkuranga. Nikapiga mkutano Mkuranga, waliokoka watu wengi. Nikamaliza mkutano, nikarudi kanisani. Niliporudi kanisani, yule mchungaji kule Mkuranga akapiga simu akasema, bwana, watu wamekuwa wengi na watu wengi hawajafunguliwa mapepo, wana nguvu za giza na hawajajaa Roho Mtakatifu. Nikatangaza kanisani pale Mungu, jamani, nani ambaye aende kwa ajili ya semina wiki nzima na maombezi ya Roho Mtakatifu? Sasa mimi nikiwaza wale watoto waliookoka afu wache mimi ikabidi hapa nini? Nirudi. Nikarudi. Nikapiga semina na maombezi. Nakumbuka ilikuwa ni siku kama ya 5 hivi. Akaja rafiki yangu, sasa hivi ni mbunge. Akaja kwenye ile semina. Akakuja kwenye semina akasema, nimekuja bwana, najisikia bwana, unajua umejitoa sana sasa, angalau nikushike nikutipu kidogo angalau kwa kazi unafanya. Mimi nikamkatalia. Nikamwambia no, mimi hela sipokee hela. Mungu atanipa hela ya kwangu mwenyewe. Sipokee hela. Hii nimefanya kazi kwa sababu niko kwenye kazi ya Mungu. Kama ni Mungu atanipa, lakini hii hapana. Nikakataa. Yule bwana akaenda, akataimu mimi nimeenda kufundisha. Akachukua diary yangu akaweka 100,000. Mimi nikapiga semina, nikapiga semina, nikapiga semina, nikapiga semina. Hapo akaandika ujumbe hapo. Akasema bwana ulikataa, lakini hii nimelazimishwa nikuletee. Na ukipokea hii mimi kuna kitu nitapata. Usipokea unanikosesha tu kitu ambacho Mungu anataka kunipa. Basi mimi nikaja nikaiona. Basi Nikasema ni 100,000 basi. Na mimi nikachukua nikatoa sadaka. Yule mchungaji alikuwa na uhitaji mkubwa, nikaitoa pale. Nikasema Mungu asante, na mimi nikaiacha pale. Nikafanya huduma yangu nikarudi. Nimerudi kipindi kile alikuwa Kikwete ndio rais. Kikwete alikuwa ndio rais. Siku moja tunashangaa Kikwete akateua wabunge viti maalum wa kiume. Akamchagua Matia, sawa, CCM Mageuzi, akamchagua na huyo kijana aliyenipa ile 100,000. Anaitwa Innocent Bilakwate. Watu wa Bukoba watakuwa wanamfahamu. Sawa. Akamchagua, akaitwa naye na Kikwete kuwa mbunge. Sasa alipopigiwa simu kwamba bwana utakiwa hivi na hivi na hivi, akanipigia simu. Akaambia, "Ise, unakumbuka lile jambo basi ndio hilo. Sasa hivi nimeitwa na Kikwete, kuna mambo maagizo napewa, nimechaguliwa kuwa mbunge wa viti maalum." Bwana apewe sifa. Kuna vitu vingine Mungu anahitaji mtu ambaye anafahamu. Kweli kama jamaa asingekuwa anafahamu asingefanya ile jambo. Unajua kipindi kile mwaka 2004 kutoa 100,000. Laki ngapi? Ni leo umetoa bei gani? Leo umetoa bilioni. Leo kama umetoa milioni. Haya, siku nyingine niko na rafiki yangu ni jaji sasa hivi Sumbawanga, anaitwa Deo Nangela. Akaja asubuhi, tumefika kanisani asubuhi, ananiambia sasa mshahara wangu wote Mungu ameniambia nitoe kwa ajili ya injili. Nishawahi kushuhudia hiyo kitu hapo. Akasema ambaye nitoe kwa ajili ya nani? Ya injili. Sifa anafahamu, Rachel anafahamu. Basi kaambia njoo tuombe, tukaomba. Kipindi hicho kina mama Chuku wako kwenye hema, wako kwenye mahema kule ya maombi asubuhi, tukaenda tukaombea ile sadaka, tukaipeleka kwenye injili milioni 1.500,000 yote aliyolipwa akiwa ni mwalimu wa chuo kikuu. Lakini ndani ya miezi mitatu akapata promotion kwenda South Africa kusoma. Akarudi dokta. Hajakaa vizuri akapandishwa tena cheo. Hajakaa vizuri Magufuli kaingia kwenye urais. Alipoingia Magufuli, kuna Wachina fulani walikuja kuvua samaki. Sijui Wachina wakakosea wakavua katika eneo letu. Kesi mahakamani. Nani kusimamia kesi? Magufuli anasema wewe mwalimu wa chuo kikuu simamia kesi. Na Nangela akaanza kusimamia ile kesi. Ile kesi ilikuwa ina rushwa kuliko kawaida. Na Nangela akasema mimi sipokee hata shilingi moja. Akakataa kupokea hela ya rushwa. Bahati mbaya nzuri wale Wachina wakaja wakashinda. Lakini jamaa hakupokea hata shilingi moja. Magufuli anakuja baadaye kuwa rais, anampa ujaji. Anambia wewe unastahili kuwa jaji. Sasa hivi jaji wapi? Sumbawanga. Jamani, ufahamu. Kukua katika fahamu. Unajua kuna vitu vingine vinaweza vikasema kitu kidogo kinaweza kikasababisha ukakosa kitu kikubwa. Kitu kidogo kinakukosesha kitu kikubwa. Unakosa vitu kwa sababu ya ufahamu wako tu. Mungu anakuambia nipe, unasema siwezi kukupa. Nataka kufanya kitu fulani, unakataa. Tunajikosesha vitu vingi sana. Ufahamu. Hatuwezi kupambanua, hatupambanui. Ni dhaifu. Ni dhaifu. Ndio yale mtu anakuja kanisani na sadaka shilingi 100, mtu mzima umebeba 100 unaweka kwenye chombo kokolo. Ufahamu. Hiyo ni ufahamu. Sawa? Kwa sababu hata Mungu mwenyewe hawezi kukupa. Maana anasema leteni zaka. Utaleta ni kama anakupa milioni, unaleta shilingi 1000, unaleta shilingi 10, unaleta shilingi 100, akupe. Anaangalia mtu ambaye nikimpa anapata. Maana Mungu hana shamba hapa. Shamba la Mungu ni sisi. Halo? Halo? Tunasema hiyo ni nyumba nani ya Mungu? Si nyumba ya Mungu tunajenga. Umemwona Mungu akijenga hapa? Umeona mikono ya Mungu hapo akipiga tofali? Ni sisi. Lakini tunajengaje? Yeye anatuwezesha sisi. Ndio maana ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 18 anasema utamkumbuka Bwana Mungu maana ndiye akupae nguvu za kufanya nini?
Za kupata utajiri.
Hata tajiri. Sasa kama anakupa nguvu za kupata tajiri, anasema mkumbuke. Anapewa sifa.
Lazima kwa nini?
Umkumbuke.
Na kama unataka utajiri, kumbuke Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya.
Amen.
Wangapi tumeelewana? Ukuaji. Ukuaji. Ufahamu, ukue ufahamu wako. Acha utoto. Uzoeshe. Nikwambie kitu. Nilikuwa na mjomba wangu alikuwa anaitwa Chegel. Alinifundisha tebo kwa fimbo. Yaani mjomba yule alikuwa akija tu, akifika pale kwa bibi tu, akiingia tu. Akiingia tu, 7 mara 7, yaani sio salamu kwamba shikamoo mjomba, hapokei. Yeye anakupiga kwanza tebo. 8 mara 8, 9 mara 9, ni mabao na bao mabao. Kwa hiyo tuliishi sisi kwa kuclaim table. Mimi namaliza darasa la 7 hesabu nilipata zote. Zote. Naenda tekniko na hesabu zote nimepiga, lakini hesabu ni mjomba. Akaanza kufundisha miji mikuu, nikifika Ghana niambie mjukuu wa Senegali, niambie, yani ni hivyo tulizozeshwa. Sasa leo Wakristo wa leo akili zetu hazizoeshwi, hazifanyi kazi. Tukimaliza darasa hapa, tumemaliza, Biblia imekunjwa, tupa huko, kitabu tupa huko, tutakutana Jumapili. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hatuhangaiki. Hatuhangaishi akili zetu. Nani mchungaji Chuku yupo, Frank yupo, watanifundisha. Basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kama mimi kutafuta kuongeza sina haja. Ni mpaka niongezee watu. Sikiliza. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili gani? Kutufunulia. Si ndio? Lakini anafunulia mtu ambaye ana uwezo wa kupambanua. Nilikuonyesha akasema hivi. Ukisoma Samuel wa kwanza sura ya 3, unamuona Samuel anaitwa na nani? Na Mungu. Samuel anaenda kwa nani? Kwa nini asiende kwa Mungu alipomwita? Ufahamu wa kufafanua bado. Uwezo wa kujua kwamba hii ni sauti ya nani bado. Anaitwa mara ngapi? Ya pili. Samuel anaenda wapi? Eli mara kwanza alimwambiaje? Kalale, mimi sijakuita, si ndio? Sasa Eli kamwambia kalale, mimi sijakuita. Kaitwa mara pili, kaenda tena kwa nani? Mara tatu kaenda kwa nani? Eli akamwambiaje? Sasa ukisikia sema niko hapa mtumishi wako nakusikia. Sema. Eli pamoja na yote alikuwa na ufahamu na alikuwa na uwezo wa kupambanua. Na ndio maana asubuhi akamwambia Samueli, mwanangu njoo niambie, usinifiche. Kama Bwana apewe sifa. Maana ufahamu wake uko unajua. Sawa? Kipindi sanduku la agano limetekwa, nisikize kwa makini. Limefanya nini? Limetekwa. Eli akafa. Kwa nini alikufa? Kwa sababu utukufu Israeli wenyewe wanashangilia. Wameteka tu hao, watarudisha wenyewe. Lakini nisikilize, katika kipindi ambacho sanduku la agano limetekwa, Israeli walisafa. Israeli walisafa. Na ndio maana mke wake na Eli alimwambia mume wako amekufa, hakupata shida. Na shemeji yako amekufa, hakupata shida. Baba yako amekufa, hakupata shida. Aliposikia
Yes.
sanduku la agano limetekwa, akasema ika maana yake ni nini?
Bodi.
Utukufu wa Mungu umeondoka.
Umetoka.
Fahamu. Bwana apewe sifa. Fahamu. Fahamu. Ufahamu wa kiungu. Uwezo wa kupambanua, uwezo wa kujua, uwezo wa kuelewa majira na nyakati. Hivyo vitu vya msingi sana kwa mtu. Halo? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kama mtoto baba anakuja, wewe njoo kaa hapa. Sitaki, sitaki, sitaki. Mtoto mwenye akili anajua, ha, danger. Hii ni hatari. Hii ni nini? Hatari. Hapa nichukue tahadhari. Maana kinachofuatia ni hatari. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ufahamu ndio unaosaidia na unaotofautisha. Tunatofautiana katika ufahamu, wapendwa. Hata vitu vingi tunafeli kwa sababu ya ufahamu.
Halo. Ndio maana Yesu akauliza watu husema mimi nani? Wakasema wewe ni Yeremia, kwa sababu waliona the element vya Yeremia pale na Yesu. Wakasema ni Elia, wakasema nabii mwingine. Petro akasema wewe ni Kristo. Ufahamu. Ufahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwaka mmoja wakati tuko shule, mwalimu wetu mmoja alitaka kuhamishwa, tukaandamana. Tukaandamana. Hapana, hatutaki mwalimu aondoke. Hatutaki aondoke. Hatutaki aondoke. Ile mitoto milegelege ambayo hapendi shule, aondoke, aondoke. Na kila mtoto ambaye tulikuwa tuna haki kubwa, tukasema asiondoke. Akiondoka tumekwisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Yes, ufahamu. Kwa hiyo lazima tufike sehemu Wakristo wa leo tuko tufahamu. Tuko tufahamu. Tuwe na ufahamu. Kila ufahamu tu. Mdogo ufahamu wetu. Hatuwezi kupambanua. Anasema akili hazizoeleshwi. Jitu alisomi Biblia, una maombi yako, una mifungo yako, akili itakuwaje? Soma Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 anasema sisi tunafahamu kwa nini? Roho Mtakatifu ndo anatufunulia hata mafumbo. Mafumbo atakufungulia wapi? Jamani, hayo mafumbo ya Mungu. Hivi nafikiri Roho Mtakatifu atakuja atakwambia mafumbo la Mungu hili ni fumbo. No, unaposoma hapa Roho anakufunulia. Haleluya. Haleluya. Sijui unaelewa vizuri. Unaposoma Biblia anakutafsiria, analeta ule uhalisia. Analeta revelation kupitia neno. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama usomi neno utajulia wapi? Na nikasema hii ndio nini? Hii ndio katiba yetu. Hii ndio manual book ya maisha yetu sisi. Sio kitu kingine. Sio wataalamu wa saikolojia watabaki hivyo, lakini manual book yetu sisi ni Biblia. Haleluya. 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 Na bahati nzuri sana unapata walimu wanaokufundisha sana, kukuelekeza sana, yaani kukuchambulia kila kitu, kila kitu ni wewe kumeza tu. Na kumeza kwenyewe tupige tutandike fimbo. Haya tuachie kina Tio wakitaka kula chakula mpaka chako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa leo nilikuwa naongelea discerning spirit, uwezo wa rohoni wa kujua, uwezo wa rohoni wa kutambua. Uwezo wa rohoni wa kujua. Sawa? Elisha yupo ndani. Gehazi kaenda na Naaman. Anamwambia Naaman, lete hizo sadaka, mtumishi wa Mungu alighafilika akasema sasa anazitaka. Anarudi kwa Elisha, Elisha anamwambia roho yangu haikwenda nawe. Roho yangu haikwenda nawe. Lakini jamani ilikuwa iko wapi? Jamaa kaenda kachukua kule, anarudi kwa wewe. We umeenda kuchukua vitu kule. Ukoma yule bwana kwako. Mfalme wa Shami anapanga vita chumbani kwake. Kesho napanga jeshi liende hivi. Asubuhi tu Israeli, Elisha anamwambia jamaa watapita hapa, watapita hapa, watapita hapa. Fahamu rohoni. Fahamu hapo. Kwa hiyo tunapozungumzia revival tunahitaji ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa rohoni. Hello. Hello. Watu wa Mungu, hello.
Amina.
Lazima rohoni kujae ufahamu. Hatuendi hivi hivi, kujae ufahamu. Wangapi wamenielewa?
Amina.
Wangapi wamenielewa? Natamani tushibe vitu vya rohoni. Mambo ya udhaifu tuachane nayo. Ile Rumi sura ya 12 ya 14 mstari wa kwanza sema mtu aliye dhaifu imani karibisheni. Hapa tunataka watu wote tusiwe dhaifu. Mtu akija akiwa dhaifu baada ya muda awe strong. Awe nini? Strong. Awe imara. Si anakuja anakuta na sisi tuko dhaifu. Aje dhaifu alafu afanye imara. Anafanya imara kupitia nini? Wewe hapo. Haleluya. Wewe hapo unafanya kwa imara, unafundisha, unamwelekeza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tuna safari bado, lakini naamini Mungu atatusaidia. Lazima tukue katika ufahamu. Viko vitu vingi sana ambavyo tunakosa ujasiri, tunakosa kuvielewa kwa sababu ya ukuaji wetu tulionao. Bwana Yesu napewe sifa. Bwana Yesu napewe sifa. Naomba tusimame. Eneo la ufahamu wa rohoni kukua, tutaendelea nalo Jumapili. Naomba wahi, alafu tunataka tulimalize hilo eneo la kukua rohoni, alafu twende katika eneo la uchumi. Uchumi. Naomba kwa